Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Stein TV, kipindi hewani ndio hii Saa ya Ushuhuda. Karibu sana, nikukaribishe kwa ajili ya kujifunza mambo mengi ambayo yameandaliwa katika siku ya leo. Cha msingi na cha umuhimu, naomba nikukumbushe, pita pale YouTube pale, hakikisha una subscribe, ku comment na kulike, kuhakikisha kwamba unapata habari njema ambazo zinaweza kufikia katika mezani pako. Na pia nenda pale Instagram, hakikisha unatucheki kupitia jina hilo hilo Stein TV, na TikTok pia tunapatikana kwa jina hilo hilo. Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji. Leo tupo na mtumishi wa Mungu, utakwenda kufahamu mengi kupitia katika kipindi chetu hiki cha Saa ya Ushuhuda. Karibu tuungane kwa pamoja ili kuweza kupata kile kilichoandaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana mama.
Asante.
Watazamaji wanatamani sana kufahamu unaitwa nani, unatokea wapi na unasali kanisa gani? Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Upendo Emmanuel Singo.
Ndiyo.
Mimi kwa kabila ni Mpare na ninaishi hapa hapa Dar es Salaam, eneo linaitwa Mbezi Juu, na ninasali kanisa moja kwa mchungaji wangu anaitwa Rafael Kagere, liko maeneo ya Sakuveda.
Okay. Kwa hiyo hapa tupo na mtumishi wa Mungu Upendo Singo. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mtazamaji, nadhani sasa umeweza kupata ufafanuzi mzuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Upendo Singo. Yako mengi mazuri, usiondoke katika runinga yako, usiondoke katika simu yako, jiandae kwa ajili ya kupokea kile ambacho tumekuandalia. Karibu sana mtumishi wa Mungu, mama yetu Upendo Singo.
Ndiyo.
Watatamani sana kusikia safari yako ya maisha ya ushuhuda, namna ambavyo Mungu alipokutoa kuanzia mwanzo huko nyuma. Je, safari yako ilianzia ukiwa wapi kabla ya kuokoka na kumjua Mungu? Safari ilikukuta ukiwa wapi?
Amina. Safari ya wokovu ilikuta nikiwa hapa hapa Dar es Salaam, na wokovu wangu ulikuja kwa ajili ya kuona wazazi wangu wanatembelea watu wawili. Bahati mbaya mmoja ameshakuwa ni marehemu sasa hivi hayupo, lakini mwingine yupo. Basi tulikuwa tunaona jinsi ambavyo tukiwa bado tu watoto, tunaona jinsi anavyokuja pale nyumbani, anamshuhudia mama, anamwambia habari za Yesu, anamwambia njoo kwa Yesu.
Mm.
Kwa wakati huo mama yangu alikuwa na matatizo fulani alikuwa anamsumbua, kwa hiyo akawa anamwambia ukija kwa Yesu hayo matatizo yote yataisha. Basi kutokana na yale maisha ambayo wale watu walivyokuwa wanatembelea pale nyumbani, tukatamani kwamba tunataka na sisi tumjue huyo Yesu anayeweza kuondoa matatizo katikati ya maisha ya watu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo baada ya hapo mimi na wokovu nimeupata bado nikiwa darasa la saba, nikiwa ninasoma shule ya msingi Kinondoni hapa Dar es Salaam, na nakumbuka kwamba kuna mwalimu mmoja ambaye ndiye alikuwa anatushuhudia pale shuleni, alikuwa anaitwa Mama Malonga.
Okay.
Mume wake amefariki mwezi uliopita. Kwa hiyo yule mama alikuwa mwalimu pale. Kwa hiyo kipindi cha mapumziko alikuwa anawaita wanafunzi, anatuambia habari za Yesu, anatushuhudia jinsi Yesu mlivyo mzuri, anatuambia karibuni sana kanisani, njoni kanisa la Kinondoni Revival, pale ndipo ninapoabudu. Basi kwa misingi hiyo tukaendelea na sisi kutamani kumjua huyo Yesu.
Mm. Ndiyo.
Ndipo hapo safari yangu ya wokovu ilipoanzia.
Ilipoanzia.
Ndio.
Ndiyo, na pia wakati huo ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Bado nilikuwa binti mdogo, maana hata nilikuwa sijamaliza darasa la saba bado.
Mm.
Ndio nilikuwa naingia kutoka la sita naingia la saba.
Ndiyo. Na pia kutokea hapo kanisani, safari yako pia ilianzaje mpaka kuendelea pia sasa maisha yako umeshaokoka na umeshamjua Mungu.
Aha. Amina.
Safari yako sasa pale kuanzia pale ilikuwaje na kuendelea mpaka hapo ulipokuwa umefikia na umri huo?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba baada ya wokovu, ule wokovu wa kweli kuingia ndani, niliendelea kuabudu pale Kinondoni.
Mm.
Baada ya hapo nikapata mume, nikaolewa, nikaenda nikaanza maisha yangu Tabora. Nikakaa pale Tabora kama miaka 5, na baada ya hapo nikafiwa tena na mume, ikabidi tena nikarudi Dar es Salaam.
Okay.
Lakini hapo hapo narudi Dar es Salaam bado ninaye Yesu.
Ndiyo.
Naendelea kumtumikia, naendelea kumpenda, nikawa ninaabudu kanisa la Kinondoni. Nimeendelea kuabudu kanisa la Kinondoni kwa muda mrefu sana.
Ndiyo.
Lakini baada ya hapo Nilipokuwa sasa nimekuwa na familia kubwa, nimekuwa na wajukuu, nikaona kwamba usafiri unanipa shida. Basi nikaamua kuabudu kanisa la karibu.
Okay.
Kwa hiyo
Kanisa la karibu karibia na wewe unapoishi.
karibu ninapoishi ndipo nilipoamua kuabudu pale ambapo ndipo ninapoabudu mpaka sasa hivi.
Ndio. Mpaka sasa. Kanisani ulikuwa na muda gani?
Kanisa la Kinondoni.
La Kinondoni.
Kinondoni muda mrefu, maana toka 79 mpaka 2011 nilikuwa Kinondoni.
Ndio. Okay. Na ili ambalo upo sasa?
Na hapa sasa hivi kanisa la Penueli, huu ni mwaka wangu wa 8.
Ndio.
Ndio.
Safari yako ulipokuwa pale kanisani sasa ilianzaje? Maana sasa uliona kwamba una familia watoto wengi.
Kinondoni. Ndio.
Na hiyo kweli imekuwa ni changamoto hasa kwa familia tofauti tofauti. Maana unakuta mwingine anakaa mbali na anakoabudu ni mbali.
Ndio.
Inafika mahali kwamba anaamua tu kwamba yeye anaaga tu pale kanisani, bwana mimi kwa kweli napenda kuaga kwa sababu ya changamoto 1 2 3 4 na hivi. Kwako wewe kutoka pale kanisani na ulipokuwa unaabudu mwanzoni na kuja katika kanisa hili ambao unaosali sasa, changamoto ilikuwaje hapa na wale watu ambao waliokuwa wameshakusha kuzoea pale kanisani Kinondoni?
Ndio. Ndio. Changamoto kubwa kabisa ni yale mazoea unaokuwa nayo kwenye wale washirika ambao umekuwa nao kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa na mazoea ya karibu sana. Kwa hiyo unapotoka kanisa jingine kwenda kanisa jingine kuna utofauti kidogo. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tunapoendelea kuabudu katika sehemu ya pili unapata marafiki wapya. Kwa hiyo unapata marafiki wapya, unaendelea na utumishi.
Unaendelea na utumishi. Utofauti ulikuwa wapi kutoka Kinondoni na hapa ulipokuwa sasa?
Kutoka Kinondoni na hapa nilipo sasa hivi, utofauti ulikuwa kwamba Kinondoni niliabudu kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilifahamika sana.
Kwa muda mrefu.
Alafu nilikuwa kiongozi wa maeneo mengi mengi. Kwa hiyo kutoka kule kuhamia kwenye kanisa ambalo ni dogo, umetoka kwenye kanisa kubwa kuhamia kwenye kanisa ni dogo, kuna changamoto nyingi.
Kubwa. Okay.
Kwanza natoka kwenye sifa niliyokuwa nimeizoea.
Umeizoea, ndio.
Natoka kwa watumishi ambao nilikuwa nimewazoea.
Umewazoea.
Natoka kwa marafiki ambao nilikuwa nimewazoea.
Ndio. Ndio.
Sasa ninaingia kwenye sifa nyingine.
Ndio.
Yamkini wakati mwingine kwenye ile sifa niliyoizoea huku ninakofika hainifikishi
Ndio.
pale ambapo nilipotoka.
Ulipokuwepo, ndio.
Na yamkini wakati mwingine nilizoea mahubiri ya mchungaji kule nilikotoka.
Ndio.
Kwa hiyo ninapokuja huku inabidi tena nianze kumzoea upya.
Upya. Sahihi kabisa.
Hizo ndio zinazokuwa changamoto.
Okay. Na pia ukaribu wako wewe na washirika wenzio huku ulipokuwa umetoka na huku ulipokuwepo. Je, mpaka sasa mawasiliano yakoje?
Yaani namshukuru Mungu sana kwamba washirika nilikotoka mpaka sasa hivi tuna ushirika. Na linapotokea jambo ambalo kwa mfano labda ametokea mshirika ambaye nilikuwa namfahamu na amefariki, taarifa zinanifikia mapema na pia ninaenda kushiriki.
Umoja wako wewe na washirika wenzio katika namna ya upendo katika kushirikiana. Je, mlikuwa mnashirikiana vizuri?
Kule nilikotoka vizuri sana.
Ulikotoka. Okay, sawa. Na pia hapa sasa ulipokuwepo, safari yako na namna washirika wenzio jinsi mnavyoishi, mnaishi katika mpangilio gani?
Ndio. Yaani safari yangu hapa nilipo sasa, kwanza nilipoanza niliona ni ngumu kwamba nianze kuzoeleka. Yaani unaanza kutafuta marafiki. Yamkini wakati mwingine unapotoka ibadani unajikuta uko peke yako, kwa sababu wale wanasalimiana na wale waliokuwa wanafahamiana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mpaka kukukumbuka kwamba kuna mtu ambaye ni wa tofauti, ni mgeni, inakuwa ni ngumu.
Ndio. Inakuwa ni ngumu.
Lakini kutokana na hali hiyo mimi basi tu niliendelea kujitia moyo na nikajitahidi kutafuta sasa mimi marafiki wa karibu wa kuwazoea.
Na pia upendo katika kanisa ukoje?
Yaani namshukuru Mungu sana, katika kanisa la Mchungaji Kagere kuna upendo wa tofauti.
Wa tofauti.
Kwanza kuna ule umoja. Yaani kuna kile kitu ambacho mtu akisikia kuna tatizo, washirika wanakuwa kwa wingi na wanakuwa karibu na wewe, wanakukumbatia, yaani wanakutia moyo kwa karibu.
Ndio. Ndio.
Ndio, japokuwa ni kanisa dogo, lakini limekuwa na ule upendo wa karibu zaidi.
Wa karibu zaidi. Inakuwaje katika muda mwingine kwenye makanisa mengine unakuta umoja unakuwa upo kwa wakati ule ambapo watu wanakuwa wapo kanisani. Lakini mtu anapokuwa amepata tatizo, ule umoja unatoweka. Na wewe umekuwa mlezi sana wa watu tofauti tofauti na vijana. Wewe kwako hili swala likoje?
Yani hapo sijui nipasemeje. Yani ule ushirika unapokuwa umepungua, wakati mwingine sisi ni wanadamu, bado tunaishi katika mwili.
Ndio.
Wakati mwingine watu wameweka matabaka
Yao tofauti tofauti.
utofauti. Kwa hiyo mtu mwingine anaona huyu sio type yangu, huyu ni type yangu.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta ushirika unakuwa sio mzuri pale tunapoweka matabaka.
Okay, matabaka.
Lakini kinachotakiwa ni kwamba tusiweke matabaka. Akitokea tatizo, hata kama huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, tushikamane kwa pamoja.
Ndio.
Hapo pale ndipo tunapoonyesha upendo wa kweli wa Kristo.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme kwamba kumbe kuna ukweli kwamba kanisani kuna baadhi ya watu huwaga wana matabaka ya kuchaguana, kutengana.
Huo ukweli upo kabisa.
Na hiko kitu huwa kinasababishwa na nini?
Ni basi tu ni kwa sababu tuko duniani, bado zile roho za kibinafsi bado hatujakubali kuziacha.
Okay.
Kwa sababu ukiacha ule roho wa binafsi, hutamjali kwamba huyu yuko hali ya juu, huyu yuko hali ya chini. Utakubali kushirikiana na watu wote.
Wote.
Kwa mfano kama mchungaji wetu. Mchungaji wetu ni mtu ambaye hana tabaka. Ni mchungaji ambaye kwa kila mshirika yeye anakumbatia. Haijalishi kwamba yuko juu, haijalishi kwamba chini, yeye anakumbatia wote.
Au yuko chini. Upendo wa kanisa kwa mchungaji na washirika pia. Wewe kwako unaonaje zaidi kwa undani?
Upendo wa washirika kwa wachungaji. Unajua ni tunavyosema kwamba katika msafara wa nini?
Wa mamba kenge nao wamo, ndio.
Wa mamba kenge wapo. Kwa hiyo mchungaji anaweza akawa na kanisa zuri na washirika wazuri, lakini sio wote watakao kwenda pamoja naye. Kuna atakayekubali kwamba hili sawa na atakaye yani yeye yupo tu.
Kwa hiyo liwao na liwe tu kwamba ndio.
Liwalo na liwe tu.
Na pia kuna jambo ambalo uwaga linatokeaga sana. Unapoona mshirika ameondoka kanisani, hilo jambo huwa anaondoka kwa sababu amekwazwa au anaondoka kwa sababu huenda labda kuna yeye ameona kwamba hapa hapamfai. Kwako unalionaje hili?
Kuondoka kwa mshirika kanisani, washirika tuko wa aina tofauti.
Ndio.
Kama unavyosema, kuna yule ambaye akikwazwa kidogo anaona kwamba hapa hapa ni stahili. Lakini akumbuke kwamba hata kule anakoenda makwazo bado yataendelea.
Itaendelea. Ndio.
Bado ataendelea kukwazwa, bado ataendelea kufanyiwa vibaya. Kinachotakiwa ni kwamba tunapokutana na makwazo, sisi tumwangalie Bwana Yesu. Kwa sababu yule aliyekukwaza, kama unaweza mwambie kwamba ndugu yangu, sisi tunataka twende mbinguni na safari yetu ya mbinguni inataka 1, 2, 3. Kwa hiyo ukimweleza vile, kama unaweza kumweleza ukamweleza, mtaenda vizuri. Lakini mshirika kuondoka kanisani, mimi naona kwamba hiyo sio sahihi.
Sio sahihi.
Kwa sababu hata kule anakoenda atakutana na hayo hayo.
Okay.
Kwa sababu wale wanaenda kuishi nao sio malaika, ni wanadamu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wale wanadamu, na inawezekana akakutana na makwazo zaidi, akasema angalau kule nilikotoka.
Okay. Sawa, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Stein TV, bado tunaendelea kupata chakula cha uzima cha saa ya ushuhuda. Tuko na mtumishi wa Mungu mama yetu Upendo, yeye ndiyo ametupa simulizi nzuri kabisa, na hakika kwamba unaendelea kubarikiwa na unaendelea kuinuliwa kwa viwango vya tofauti. Cha msingi na cha muhimu, pita pale Instagram, naendelea kukumbusha, andika neno Stein TV, YouTube pale subscribe kuhakikisha unapata mambo mazuri, na pia Instagram pita pale, hakikisha una comment na kulike, na TikTok pia tuko kwa jina hilo hilo Stein TV. Karibu tuungane kwa pamoja, bado tuendelea kupata maneno mazuri kutoka kwa mama yetu Upendo. Mama, sasa umefika katika kanisa la Penuel Revival Church.
Ndio.
Kuanzia pale familia yako na wewe mwenyewe pia walishikamana vipi katika kumng'ang'ania Mungu vizuri?
Ninachomshukuru Mungu kwamba Penueli nimekuja Watoto wangu hawakuabudu Penueli.
Okay.
Kwa sababu nimekuja Penueli watoto wangu wameshakuwa wakubwa, wameshajitegemea.
Ndiyo.
Lakini nimekuja Penueli nikiwa na wajukuu.
Na wajukuu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba wajukuu zangu bado wanaendelea Penueli na bado wanaendelea kumpenda Yesu.
Okay. Huduma yako ni ipi kanisani?
Huduma yangu kanisani. Mimi pale kanisani kwa sasa hivi ni mweka hazina wa section kwenye wanafunzi na maandiko. Alafu pia mimi huduma yangu kubwa sana ninayoipenda kanisani, napenda sana kuwakaribia watu.
Kuwakaribia watu.
Kuwakaribia watu.
Upendo.
Natamani nimuone mtu, nisipomuona, nikimuona nimkumbatie, nimwambie kwa nini hujaonekana, mbona sijakuona, akaniambia lile linaloweza tukashirikiana, kama ni kuomba tukaomba pamoja naye.
Ndio.
Kwa kweli.
Inapotokea mshirika labda hajaja kanisani siku ya kwanza, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Jumamosi na kufikia Jumapili. Wewe kama ni mmoja wa miongoni mwa washirika na kama hivyo unaosema kwamba unapenda sana kuwa karibu na watu, unatumia njia gani kwa ajili ya kumtafuta huyu mtu na kujua kwa nini amekwama kutokufika kanisani?
Asante sana. Ninapoona mshirika hajaja, kama nina namba yake, ninapotoka tu kanisani, nikifika nyumbani, naanza kuwapigia.
Okay.
Nawapigia hata na wale ambao na namba, hata kama ni watatu wanne, naanza kuwapigia. Mbona sijakuona? Una shida gani? Unapitia nini? Kwa hiyo ataniambia kwa nini hajaja, changamoto zake.
Changamoto zake. Okay. Mtu anapookoka na amepewa mtu kumlea, mwongofu mpya ameokoka na amepewa mwenyeji kwa ajili ya kumlea. Inapotokea labda yule mwongofu mpya amekuja siku ya kwanza kanisani, siku ya pili, siku ya tatu haonekani, siku ya nne haonekani, na wewe uliyokabidhiwa unaulizwa, unasema kwamba mimi bwana labda sijui au nilimtembelea sikumuona. Wako wengine katika wale waongofu, wengine ni wake za watu wameolewa, mwingine mume wake ni dini nyingine, amezuiliwa kuja kanisani, au pengine yeye mwenyewe tu hajazuiliwa, kakutana na changamoto karudi nyuma. Wewe uliyepewa kumfuatilia unachukua hatua gani?
Yaani kwa mfano wewe ukipewa kazi ya kumlea mwongofu mpya, ni sawa ni kwamba umepewa mtoto pale nyumbani kwako, ndugu yako akakuletea mtoto, akwambia huyu mtoto wangu ninamkabidhi kwako umlee. Unatakiwa umsimamie kwa kisawasawa.
Kisawa sawa.
Kwanza uwe karibu naye, umfundishe maneno ya Mungu.
Ndio.
Unapokuwa hujamuona unampigia simu. Kama nyumbani kwake unapafahamu, unaenda, unafahamu mazingira yake. Na asipokuja utajua huyu hajaja kwa sababu mazingira ni 1 2 3. Kwa mfano, kuna mshirika mmoja ambaye amekuwa akiabudu pale kanisani kwetu. Yule dada nikawa namfuatilia. Na anakuja haje, anakuja haje. Nikamfuatilia mpaka nikajua nyumbani kwake anakokaa. Siku moja nikaenda nyumbani kwake. Nikamwambia, ndugu yangu, mbona sijakuona kanisani? Sasa hivi wiki ya pili.
Ndio.
Akanambia, mimi pale sio mshirika. Ila pale napendaga kuja tu na rafiki yangu. Kwa hiyo mimi ni mshirika wa kanisa jingine, lakini napenda kuja pale.
Jingine. Kuja.
Nikamwambia nashukuru kwa sababu nimejua kwamba kumbe wewe sio mshirika, lakini unapenda kuja kuabudu na sisi.
Kuja. Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa ufuatilie ujue mazingira yake ni nini, na asipoonekana ujue kwamba kinachomkwamisha kuja ni nini.
Ndio. Nini? Okay. Sawa. Na pia kuna mada ambayo nataka tumalizie malizie. Hii mada inasema kuna ukweli gani? Kuna ukweli baadhi ya watumishi wakipangwa kwenda kufanya huduma ya ushuhudiaji wanakimbia au kuleta sababu
Kuna ukweli.
makanisani.
Ukweli kwa sababu mtu mwingine anapangwa kwenda kushuhudia. Jambo la kwanza, maisha yake hayako safi mbele za Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo anajiona kwamba mimi nitaenda kushuhudia nini? Kwa sababu wale naenda kumshuhudia yamkini wanayajua maisha yangu.
Ndio. Ndio.
Nitasema kitu gani kitakacholeta ladha kwao?
Okay.
Kwa hiyo ile jambo la kwanza. Jambo la pili, kutoyajua maandiko na maneno ya Mungu. Kwamba nitaenda kumshuhudia mtu atanipiga maswali, nitamjibu nini?
Kwa hiyo hiyo nayo ni sababu ya kumsababisha mtu sina ujasiri wa kwenda kushuhudia.
Okay. Kwa hiyo kumbe changamoto kubwa huenda kutokuwa na neno la Mungu, na jingine kwamba ni kwa sababu ya yeye na wale watu hana ushuhuda mzuri.
Hana ushuhuda.
Na hiyo kitu huwa inasababisha na kitu gani?
Kutokuwa na ushuhuda ni yule mtu anayeenda kanisani lakini kumbe hana maisha ya uchaji na Mungu.
Mazuri ya okay.
Kwa mfano sasa hivi vijana wengi wanajichanganya sana.
Ndio.
Kwa hiyo anajua kwamba nikiwa kanisani mimi naonekana mtakatifu, naonekana nampenda Mungu, lakini maisha yake ya nje watu wanayajua.
Ndio. Okay.
Wanayajua yale maisha yake ya nje. Lakini wewe mshirika mwenzie huwezi kujua maisha anayoishi kule mtaani.
Kwa sababu nyinyi mnakutana kanisani.
Tunakutana kanisani.
Okay. Na pia kumekuwa na ile tabia ya kwamba mtu ukimpanga kwenda kushuhudia, bwana utaenda kushuhudia eneo fulani, anakuletea sababu, mimi eneo lile siendi bwana, labda twende sehemu fulani.
Ndio hayo sasa, kwamba ina maana anajua kwamba eneo lile wananifahamu, nishaharibu, nitasimama niseme Yesu anaokoa wakati wanajua mimi maisha yangu mimi ni mzinzi.
Ndio hayo ambayo tunawazungumzia. Nishaharibu. Ehe. Ehe. Ehe.
Wanajua kwamba mimi natembea na wanawake wa watu, nitasimama niwashuhudie nini?
Ehe. Ndiye nini?
Kwa hiyo anaona bora kusimama pale, bora nipelekwe eneo jingine ambalo hawanifahamu.
Na pia katika habari ya ushuhudiaji, ni nawahusu sana vijana au ni kwa hata watu wazee
Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote.
ulimwenguni?
Alivyosema enendeni ulimwenguni mote, hakusema kijana, hakusema mzee, hakusema warika.
Ndio. Ehe.
Ile ni wote tunatakiwa kushuhudia.
Wote. Okay. Ni sawa. Neno la kumalizia.
Ndio.
Una kitu gani cha kuzungumza ama kuwashauri vijana au walezi na watu mbalimbali tofauti tofauti wanaotazama na wengine huenda hawajampa Yesu maisha yao, na pia kuna wengine saa hii wamekumbwa, wana vita, wana matatizo mengi watu wanapitia. Mwingine saa hii anashauriwa kwenda labda kwa waganga wa kienyeji, lakini kupitia wewe una kitu gani cha kumtia moyo, una kitu gani cha kumjenga?
Amina. Nianze na vijana. Biblia inasema kwamba ni jinsi gani kijana isafishe njia yake. Kijana anaweza kuisafisha njia yake kwa kutii neno la Mungu tu. Kwa sababu ukimkubali Yesu akaingia akafanya makao ndani ya maisha yako, atatiisha mwili.
Okay.
Kwa sababu vijana wengi wanaharibikiwa kwa sababu wanausikiliza mwili.
Mwili safi
Na anausikiliza mwili kwa sababu hana nguvu ndani yake.
ndani yake
Lakini laiti angejivika nguvu ndani yake, angesimama akamtegemea Mungu.
kabisa.
Kwa hiyo naomba tu niwatie moyo vijana. Ni kweli dunia tulio nayo inaharibika sana sana sana, lakini bado Mungu anaweza.
Okay.
Ukimkubali Yesu, ukimwambia Yesu mimi nimekukimbilia, Yesu atakushika.
Kabisa.
Yesu atakukumbatia.
Kabisa.
Lile jaribu unaloliona kwamba kwangu mimi ni kijana, hili siliwezi, ukimtwika Yesu fadhaa zako, yeye anaweza.
Zako anaweza.
Anaweza kukushika na anaweza akakufanya ukaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu.
Jambo jema hilo, hilo zuri sana.
Ndio. Alafu pia yule ambaye anasema kwamba anaona kuokoka ni ushamba. Yaani kuokoka ni kupitwa na wakati. Ninaomba nimwambie kwamba kuokoka sio ushamba. Kuokoka sio kupitwa na wakati.
Ndio.
Mimi sasa hivi ninasema kwamba namshukuru Mungu kwamba mwaka huu tarehe 16 mwezi wa 4 nimetimiza 62.
62 katika wokovu, ndio.
62. Hapana, maisha ya kuzaliwa.
Maisha tu. Oh.
Lakini katika siku zote hizo ambazo nimeendelea kuishi, bado sijaona kuokoka ni ushamba.
Na wala hata hujawahi kumlaumu Mungu kwa nini niko hapa.
Kwanza sijawezi kumlaumu Mungu kwamba kwa nini nimeokoka.
Okay.
Kwanza naufurahia wokovu kwa sababu kwanza unanipa wepesi wa maisha.
Ndio.
Mimi kazi yangu ni kumuita tu.
Muda wote, wakati wote.
Mimi kazi yangu ni kumuita tu pale ninapoona kwamba nimeshindwa siwezi, namuita Bwana Yesu njoo nisaidie. Kwa hiyo ukiwa na Yesu katikati ya maisha yako hakuna la kukushinda.
Kabisa.
Kwa hiyo ukitembea na Yesu, na ukitembea na Yesu kweli kweli. Kwa sababu tunapotembea na Yesu sio kwamba tunatembea na Yesu hakuna majaribu. Majaribu yapo.
Majaribu yapo.
Vipo vikwazo vingi, lakini tukitembea na Yesu ndio nasema kwamba tunamuita.
Yeye ananyosha mapito yetu.
Okay.
Ndio.
Jambo jema sana. Sawa, labda yuko mwingine anatamani aje afike kanisani unakoabudu, na mwingine kama hivyo tulivyozungumza kwamba wana changamoto nyingi watu wanapitia, anatamani kufika kwa ajili ya msaada wa maombi, kuombewa maombi na ushauri. Karibu kwa ajili ya kusema na kuzungumza nao kwa ajili kama namna ya kufika kanisani, na pia kama kuna mitandao ya kijamii unatumia na namba za simu pia unaweza ukawatajia.
Asante sana. Yaani yeye ambaye anatamani, anasema kwamba ningelimtamani huyu Yesu aingie ndani ya maisha yangu, namkaribisha sana. Kanisa letu liko pale Sakuveda, linaitwa TAG Penueli TAG. Tuna mchungaji mzuri sana anaitwa Rafaeli Kagere, yuko pale. Tuna ibada zetu zinaendelea pale kanisani. Jumatatu tunakuwa na kipindi cha kwaya saa 10:30.
Ndio.
Jumanne kuna kipindi cha wanawake wanakaa peke yao kujifunza mambo mengi. Wanawake wanakaa kujifunza habari za kutunza ndoa zao, habari za kufundisha watoto wao.
Ndio.
Kwa hiyo Jumanne wanawake wako pale.
Okay.
Jumatano tuna ibada nzuri sana saa 10:30, ibada ya mafundisho. Tunafundishwa mafundisho, tunafundishwa neno la Mungu. Pale unakuwa huru, kama huelewi unaweza kumuuliza mchungaji kwamba umehubiri jambo hilo, mbona mimi sielewi? Mchungaji akakufafanulia vizuri.
Ndio. Ndio.
Alafu tuna siku ya Ijumaa. Ijumaa ni maombi na maombezi.
Okay.
Mtu yoyote ambaye ana shida, wewe ambaye umeshatembea kwa waganga, umekata tamaa, njoo kwa Yesu siku ya Ijumaa, utapata maombi na maombezi na Mungu atakufungua.
Ndio. Okay. Ndio.
Mimi ninatumia namba ya simu, mtandao wangu wa Tigo 0717 56 60 69.
Mhm. Ndio. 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 Okay.
Karibu sana Penueli, karibu sana, tuabudu, tumtafute huyu Mungu.
Amina. Mimi niseme tu kwamba Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, mama yetu Upendo, kwa ajili ya neema na kibali Mungu alichokupa kuweza kufika hapa Stein TV.
Amina. Amen.
Tuseme tu karibu sana na wakati mwingine.
Asante sana, Mungu awabariki.
Shukrani sana. Ndugu mtazamaji wa Stein TV, bila shaka umebarikiwa vizuri kabisa katika uwepo wa Bwana. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu mama yetu Upendo alivyokuwa akituelezea namna safari yake ya maisha ushuhuda, na pia tumezungumza mambo mengi tofauti tofauti, na imani kwamba umebarikiwa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Enoch Christopher. Asante, nikushukuru sana, tukutane wakati mwingine. Bye bye.